Hii ni tafakuri ya Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza, mkuu wa kanisa la Kiinjili na la Kiluteri Dayosisi ya Karagwe mkoani Kagera, na nukuu alichoandika: familia zikizika matanga yanaisha. Tukubali kuna kitu hakikwenda sawa kabisa kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Kitu hicho bado hakiko sawa. Wajaluo wana hekima isemayo, mtoto mchanga akifa mlezi urudi kwao. Mosi, watu wamekufa, mali zimeharibiwa, iwe kwa makusudi au kwa bahati mbaya, wamekufa na mali zimeharibika. Waliouawa walikuwa na malengo mchanganyiko: visasi, tamaa ya kupora, upwiru na wengine kumkomoa rais na kadhalika. Tusilinganishe uhai na mali. Uhai una uwezo wa kutafuta mali, lakini mali haiwezi kurejesha uhai. Pili, Wabantu hawamalizi matanga na maombolezo mpaka wazike. Wengine mpaka waone alikotupwa marehemu ili wachukue udongo wakauzike wenyewe. Kama amefia majini, wachote maji wayapeleke kwao. Wasipozika msiba hauishi. Wapatie miili ya wapendwa wakazike, au waonyeshe mlikowatupa watulie. Machozi na kelele havibariki. Angalieni, mtazushiwa mmewala nyama. Tatu, taifa linataka faraja. Mihimili yetu yote, bunge, mahakama na serikali, toeni faraja. Ubabe wenu tumeshauona, sasa tuonyesheni na utu wenu. Nne, kwa sasa kukamata, kugomea amri za mahakama, kubambikia kesi, kufoka, kuficha na kuteka haviliponyi taifa. Ni sawa na uchuro msibani. Jinai haifi. Subiri tumalize msiba, mtakamata baadaye. Wakikimbia wanatupunguzia gharama za kuwashtaki. Mnateseka kuliko wanavyoteseka. Eti watatishika? Nani alijua watatoka? Lieni nao mtapona wote. Tano, hivi mnajua kwamba kwa sasa ni vita kali ya serikali na raia wake? Pia ni vita kati ya Gen Z wa mitaani na Gen Z wa kwenye vyombo. Tunafarakanisha kizazi kizima kwa gharama ya kulichafua taifa letu. Narudia kwa unyenyekevu, kugombana vijana au kugombanisha vijana hakuna mshindi. Sita, manabii wenu wanatualika tuombe hata kama hawatuambii tuombe nini na tuombee nini. Mwaka 1994 Benako Ngara kwenye kambi ya wakimbizi wenye majeraha mabaya toka Rwanda, nabii akahubiri akikemea mauaji. Wakimbizi wakamuua yeye pale pale. Mungu si kiziwi, si kipofu, na akawii wala kuchelewa. Mnawatabiria wengine kufa, nani anawatabiria ninyi kifo chenu? Kitabirie kifo ili kife. Saba, kuna waliojipa haki ya kuua, na sisi tuliobaki hai haki yetu ni kulia na kuzika. Tusiingiliane, tukubaliane kumwachia Mungu asiyezinguliwa na machawa wala kupigwa shoti. Hata leo anaweza kuja.
Kesheni, maana hamjui siku wala saa. Shoka tayari liko shinani. Mmoja aliwahi kuonya, anamnukuu, na waogopa sana Watanganyika kuliko Wazanzibari. Mambo yao yote yako mezani, Watanganyika yao wameyashika moyoni. Watu wa namna hiyo wakija kugeuka ni wabaya. Msemaji amebadilika, lakini ukweli aliousema haujabadilika. Mjane mmoja akanitumia ujumbe leo, anasema, anamnukuu, Askofu, mimi Mungu alinipa yai moja tu. Mume wangu alikufa kwa korona, yai langu limepigwa risasi mbele yangu, nami nimeisha koma desturi. Nishauri nifanyeje? Mwenye jibu jepesi anipe ili nimpe. Mwisho, Baba Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza anamaliza kwa kusema, wote mmekataa kurudi mezani, nitawashtaki kwa shetani. Ni tafakuri ya Askofu Benson Kalikawe Lwakalinda Bagonza mwenye PhD ya